Baada ya baba, mama na mtoto wao mwenye umri wa miaka 2 kupigwa risasi na kuuawa, huenda milio hiyo ya risasi ilifanya mtoto huyu kupoteza fahamu na kuanguka kichakani, na hiyo ikawa sababu ya yeye kusalia hai, kwani majambazi walidhani wamewaua wote kabla ya kutoroka. Wakati timu ya uokoaji ilipofika eneo la tukio, walimkuta msichana wa miaka 4 akilia karibu na miili iliyokuwa imejaa damu.
Huyu mzee sahii amebaki bila chochote, bila chochote, kwa sababu huyo kijana ndio alikuwa anategemewa upande ya Marigat.
Nyumbani Chemoe tulipata akrabu wa familia wakiomboleza, huku mtoto aliyeokolewa akiwa ameketi karibu akila na watoto wenzake bila wasiwasi wowote. Familia inazungumza kwa sauti ya chini ikitafakari ya kufanya.
Hatuna serikali area hii, vile watu nauliwa kama umbwa na pengine hata maendeleo hakuna. So mimi naomba serikali kama kuna nguvu yoyote ambayo ataweza tumia kwa area hii, akuja anyang'anya hawa bunduki afanye operation area hii. Mimi naona serikali ikifanya operation area hii, hii kitu itakuja kunyamaza na watu itaendelea mzuri.
Waliozungumza wameilaumu serikali kwa kuwatumia kama vyombo vya kupiga kura bila kutimiza ahadi ya kuwarejeshea usalama.
Hii serikali nasikia hiyo maneno yetu kama asikii. Nasikia uchungu sana. Naona watoto wetu wameumia sana. Anahama kesho naambia usalama imekuwa mzuri. Narudi tena napukuzwa tena. Narudi tena napukuzwa tena. Sisi napukuzwa mpaka wakati gani? Serikali, hata niwaambie kweli. Uniambie kama unataka usaidia sisi mkuje kweli. Sisi tumeumia.
Utulivu ulikuwa umeshuhudiwa kwa kipindi cha miezi 7 katika maeneo ya Saimosoi na Bartabwa kufuatia operesheni ya Maliza Uhalifu. Hata hivyo, mashambulizi ya hivi majuzi yameibua hofu ya usalama. Mashambulizi mawili tofauti yaliyotokea Jumanne yalisababisha vifo vya watu watano na yametatiza masomo shule tano. Wazazi wanahofia usalama wa wana wao watakapokuwa wakienda shule, kwani majambazi wamebadili mbinu, wanaua watu barabarani bila ya nia ya kuiba mifugo. Winnie Tuitoek, K24.